Asante. Kwa jina naitwa Nadra Ramadhani, mshabiki wa Yanga. Coast ni timu ya nyumbani, niliongea kabla ya kuingia uwanjani. Coast ni timu ya nyumbani, Yanga ni timu ya mkoa. Lakini nikawaambiaje, nikaongea nikasemaje, Coast mtanisamehe kama endapo mtafungwa. Yanga ni timu ya mkoa, nayo itanisamehe wakati itakapofungwa. Lakini hatua mwisho nikaona mjivue tu, ngasema yani Coast kwanza poleni sana ndugu zangu, maana mmelikanyaga kwa Mkapa hapa ndani. Kwa Yanga hawezi kumwacha, hawezi kumwacha mtu.
Hawezi kuacha. Tangia Yanga wapoteze mchezo dhidi ya Ihefu, umeonekana kubadilika sana sasa hivi. Ni michezo kadhaa mmeshinda hapa katikati, wachezaji wamerudi na confidence kubwa sana. Tunaona wachezaji wengi leo wamecheza kandanda safi. Siri ya mwendelezo huu wa ushindi kwa timu yenu ni nini hasa kwa ninyi ambao mnatazama timu yenu?
Si cha msingi hapa tunatafuta timu, yaani tuseme Yanga inatafuta ubingwa. Kwa sababu ukija kuangalia kati ya mechi tulizocheza nyuma hivi kabla ya kukutana hata na Ihefu, ujue kuna sometime timu unaweza ukaona timu kubwa kama vile ikaingia uwanjani inacheza kwa ajili, ujue Yanga ni timu kubwa. Kwa hiyo au tukizungumzia hata upande wa Simba inaweza ikakutana na timu ndogo ikaidharau. Kama hivi Yanga amecheza na Ihefu akaona kitimu chenyewe si ndio kimepanda daraja hiki. Kwa hiyo wachezaji wetu wamejiamini 100% kama lazima tutafanyaje? Tutafunga Ihefu, lakini matokeo yanaweza yakatokea kama hivyo. Kuna kufungwa, kuna kutoa sare, kuna kushinda. Kwa hiyo ile ya Ihefu hata kama ametufunga ni kazi ya bure, lakini si bado ndio nini? Si bado ndio mabingwa.
Mayele anafikisha goli la 13 siku ya leo. Namzungumzaje Mayele katika mchezo wa leo?
Sasa Mayele hata huwezi kumlinganisha Mayele na mchezaji yoyote wa klabu aina yoyote mpaka sasa hivi. Moses Phiri amekimbia kimbia, lakini hawezi kumkuta Mayele. Na Mayele sio kama anatafuta ushindani. Kuna muda akikosa ushindi, japo ndio striker wetu. Si tuna viungo, tuna akina Feitoto, tuna akina Dogo Moloko, tuna akina Aziz Ki, tuna akina mpaka mabeki mpaka Jobu. Sasa upande wa pili uzani bila kupambana wakimtegemea Phiri kuna nini?
Na Feitoto anapofunga goli kuna kelele ambazo zinaibuka huko mtaani na mijadala mingi sana kwamba Feitoto na Chama nani bora hasa? Kwa namna ambavyo umemwona Feitoto uchezaji wake na Chama unavyomuona, nani bora hasa? Kiufundi lakini sio kiushabiki.
Yaani Chama kwanza huwezi kumlinganisha na Fei. Itakuwa kama unamkosea mtoto kama yule kumlinganisha na mtu kama yule. Yaani kidogo Fei unaweza ukamfananisha hata na akina Ronaldo, akina Messi. Kwa sababu ukimlinganisha Faisali na Chama utachekwa. Chama kiufundi hata na Faisali hawawezani.
Kivipi?
Huwezi kumlinganisha Fei na Chama. Yaani kiumri kwa kila kitu aina yote huwezi kumlinganisha Faisali na Chama.
Kiuwezo?
Uwezo Faisali ndio nakwambia Faisali ana uwezo kuliko Chama kwa sababu Faisali ni mtoto mdogo. Chama ni mtu mzima, umri umeenda, bado Faisali yule ni mmea bado unakuwa.
Imempa ofa Chama.
Kwa hiyo
Iliompa ofa, timu iliompa Chama ofa ni Ruvu. Kama leo ametoa sare na nanilio hapo na Mtibwa Sugar ndio iliyowapa ofa, lakini si Yanga tutegemee ofa. Si tutashinda kwa rehema za Mungu, tutaenjoy kwa rehema za Mungu. Wenzetu washinde goli 100 100, wamwagilie magoli, wamwagilie magoli, lakini wakumbuke tushawaacha pointi hizi. Kesho akishinda bado hizi pointi 4 zinawasubiri. Hizi zitakuwa kama mapambo tu ya mezani yani.
Kutosha. Madam, mimi nashukuru sana wakati wako.
Haya, poa poa.